Halmashauri ya wilaya ya Morogoro imezindua rasmi zoezi la chanjo na utambuzi wa mifugo ikiwa na lengo la kuboresha afya ya mifugo na kuongeza thamani ya uzalishaji wa wafugaji. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo alikuwa mkuu wa wilaya ya Morogoro Musa Kilakala, ambaye ameipongeza halmashauri kwa kuandaa mpango huo muhimu unaogusa maisha ya wananchi wengi. Katika hotuba yake, Kilakala amesema serikali itaendelea kushirikiana na wananchi kuhakikisha mifugo inalindwa dhidi ya magonjwa hatarishi sambamba na kuimarisha mfumo wa utambuzi ili kudhibiti migogoro ya mifugo. Aidha, amewataka wafugaji wote kushiriki kikamilifu katika zoezi hilo la mifugo yao inayopatiwa huduma ya chanjo na kusajiliwa kwa mujibu wa utaratibu. Pia amewataka kuzingatia suala la ulinzi na usalama kwa kuepuka migogoro kati ya wafugaji na wakulima.
Tunazindua rasmi zoezi letu la chanjo pamoja na utambuzi wa wanyama wetu ambao ni ng'ombe, mbuzi, kuku ambao watapatiwa chanjo na utambuzi katika maeneo yetu. Wote tunafahamu tunazo changamoto katika wilaya yetu ya Morogoro, hasa halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Lakini kwa kupitia jambo hili la utambuzi tunaweza kupunguza changamoto hii kwa asilimia kubwa, kwa sababu ile heleni ambayo anavalishwa ng'ombe anatambuliwa mkoa aliyotoka na wilaya aliyotokea na mfugaji ni nani, kwa sababu anakuwa amesajiliwa. Kwa hiyo tunapopata changamoto ya migogoro ya mfugaji kuingia kwenye shamba la mkulima, tunajua ng'ombe wa nani wameingia kwenye shamba gani. Kwa hiyo hiyo itasaidia serikali na itasaidia wafugaji na itasaidia wakulima wote kutambuana na kuendelea kuishi kwa amani katika wilaya yetu ya Morogoro. Rai yangu kwenu wafugaji, pamoja na kuchelewa kwa zoezi hili, kupitia kiongozi wenu wa wafugaji wa wilaya amezungumza, na niwaombe na nyie mjitokeze kwa wingi ili zoezi linapofika katika maeneo yenu mliunge mkono, mshirikiane na wataalamu wetu ili zoezi letu liwe jepesi la utambuzi wa mifugo yetu.
Kwa upande wake, mkuu wa division ya kilimo, mifugo na uvuvi halmashauri ya wilaya ya Morogoro, Mhandisi Margaret Kavaro, amesema halmashauri imepokea kutoka serikali kuu chanjo ya homa mapafu 130,000, chanjo ya sotoka kwa mbuzi na kondoo 150,000, chanjo ya kideli, mafua na ndui kwa mifugo jamii ya kuku 150,000. Lakini ameongeza kuwa kwa kusema zoezi hilo linatekelezwa kwa kushirikiana na wataalamu wa mifugo halmashauri ya wilaya na litasaidia kuweka takwimu sahihi za mifugo, kuimarisha usalama wa chakula na kuongeza mapato ya wananchi. Kwa upande wa wafugaji waliohudhuria zoezi hilo wakiongozwa na mwenyekiti wa wafugaji halmashauri ya wilaya ya Morogoro ndugu Kianjo Nyerela, wameishukuru serikali kwa hatua hiyo, wakieleza kuwa itaongeza uelewa na kuimarisha ufugaji wa kisasa utakaowasaidia kujikwamua kiuchumi.
Halmashauri imepokea chanjo za homa ya mapafu 130,000, chanjo ya sotoka kwa mbuzi na kondoo 150,000 na chanjo ya kideli, mafua na ndui kwa kuku na jamii nyingine ya ndege 150,000. Lakini pia tumepata cool box 14, tumepata friji ndogo moja ya kuhifadhia chanjo, automatic syringe 16, sindano, heleni za mbuzi 20,000 na heleni za ng'ombe 5,000, vishikwambi viwili na tag applicator mbili. Aina hizi tatu za chanjo, chanjo ya 31 ambayo ni ya kuku tumeikamilisha, ambayo tumechanja kuku 142,474 na kaya 4,089 zimenufaika. Chanjo hii imekamilika kwa mantiki ya kwamba zile chanjo ambazo tulikuwa tumezipatiwa kutoka Wizara ya Mifugo tumezimaliza, ingawa bado kuna mahitaji kwenye maeneo mengine.
Ndugu wafugaji, zoezi hili ni zoezi la kitaifa ambalo ni endelevu kama mtaalamu wetu alivyozungumza hapa, linadumu ndani ya miaka 5. Ni zoezi ambalo tunatakiwa kulitekeleza. Tuko tayari kama wafugaji kwenye wilaya ya Morogoro kushirikiana na wataalamu wetu ili kuweza kufanikisha zoezi hili. Zoezi kidogo limechelewa Kutokana na hali ya mazingira ya wilaya yetu, lakini kwa vyovyote vile itakavyokuwa, tuko pamoja na tutaendelea kushirikiana kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa. Kwa hiyo swala la chanjo kwa wafugaji wote wa wilaya Morogoro na wakaribisha, kwa sababu chanjo yenyewe ni ya mapafu, na wilaya hii tuna uhitaji mkubwa sana wa kinga au nani chanjo ya mapafu. Basi sasa ndio imeshatufika kwetu. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa wafugaji na wafugaji wenyewe wa makabila yote tuungane na serikali katika zoezi hili tuweze kufanikisha zoezi la chanjo na kuondoa hii migonjwa nyemelezi kwenye mifugo yetu. Hatuwezi kuwa na mifugo mizuri na iliyonenepa endapo kutakuwa na miingiliano ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tutumie fursa hii kufanya kazi hii na serikali ili kuhakikisha kwamba hili zoezi la mifugo yetu inakuwa salama.
Mimi ni Daniel Moreto Maisiu. Nashukuru kwa sababu serikali imetuletea chanjo na mimi nimeshachanja ng'ombe tayari. Leo tarehe ngapi leo? Tarehe 4 siku ya Alhamisi. Wamekuja, tumetuletewa chanjo kitongoji ya Sangasanga, kijiji cha Mvua. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu mimi nimeshamaliza zoezi na nafikiri wenzangu nao wameshapokea kwa mkono miwili. Tunaendelea kufanya shughuli hii mpaka miaka 5 itimie mifugo ya Morogoro Kusini. Asanteni sana.
Nashukuru tumeletewa hii nani chanjo na hereni, tunasaidiana, tumepokea, tunashika ng'ombe,
Tunasaidiana kushika ng'ombe.